Na mtazamaji, karibu tena. Mojawapo ya sheria ambazo zilizoleta mabadiliko makubwa katika sekta ya usafiri hapa nchini ni zile za waziri marehemu John Michuki, ambaye wakati mmoja aliweka alianzisha ule utumizi wa mikanda ile ya kisasa ya usalama au kwa Kiingereza ijulikanayo kama safety belt kwenye magari ya usafiri wa umma. Hata hivyo, mtazamaji, sheria hizo hazikutilia msisitizo kwa jinsi watoto wadogo watakavyobebwa kwenye magari ya usafiri wa umma. Nao wazazi wenye uwezo fulani wameamua kujituma kutia viti vya kubebea watoto wao wachanga kwenye magari binafsi, angalau usalama wao uhakikishwe. Mark Namaswa anaarifu kwenye makala ya Elewa Sheria. Naam, hata hivyo naambiwa kidogo kuna hitilafu za mitambo kuhusiana na taarifa hiyo, lakini kabla ya kwenda kuipata taarifa yenyewe baadaye ambayo tutajaribu kukuletea mtazamaji, basi wacha tuingie kwenye mahojiano yetu tukijadili swala hili, mikanda ya usalama kwenye magari ya abiria, magari ya umma, usafiri wa umma, na vile vile, je, mikanda hiyo ama sheria ambazo ziliweza kuwezekwa na marehemu Waziri Michuki, je, ziliangazia swala la mtoto? Maanake tunazungumzia watoto ambao wanaenda shuleni, mara nyingi wanatafuta usafiri wa umma pia wao. Na kutupeleka moja kwa moja kwenye mjadala wetu siku hii ya leo, nina wakili ambaye huwa mara nyingi anakuwa hapa siku ya Jumatano kwenye Elewa Sheria. Asante sana George Kithi kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Hili swala unalichukulia vipi? Labda kwa upande mmoja sheria zinaingizwa katika na serikali, lakini hazizingatii masuala ya watoto. Kuna watoto wenye umri wa miaka 7 na kwenda juu mpaka 18 ambao wanakwenda shuleni, kulingana na vimo vyao, kulingana na namna walivyo, ni kana kwamba hawawezi kutoshea kwenye mikanda ile, ama hakuna mtu ama sheria ambayo inashinikiza nafasi ya mtoto. Swala hili tulichukulia na uzito gani?
Naam, usalama wa watu wanaoabiri gari kwa usafiri, kawaida ni kila mtu ambaye ataabiri gari lazima awe atatunzwa na sheria. Hali ya kwamba sheria zote ni lazima kila mtu inamfikia. Sasa wakati wa hizi purukushani, wakati wa Bwana Michuki marehemu sasa alipokuwa anajaribu kuhakikisha kwamba ama kulazimisha hususan watu ambao wanatumia gari katika biashara za kusafirisha abiria kwa malipo, kwamba lazima awe na mikanda, na ilikuwa ghadhabu kwa wengi, kwa sababu wakati ule unajua matatu ziligoma, watu wakatembea, lakini mwishowe alisimama kidete na kusema kwamba lazima watu watimize.
Ndio. Ndio.
Lakini shida ambayo ilikuwa pale, hakukuwa na msisitizo kwamba watoto pia waangaliwe. Naam, watoto wakati gari ikianguka ama ajali ikifanyika, wao huumia sana. Stakabadhi ambazo ziko zinaonyesha kwamba watoto huwa wengi wanakufa kwa sababu hawajakuwa wamekingwa na mikanda. Sasa kwa sababu hiyo ikawa kwamba ni muhimu kuwe kuna sheria ambayo inasema kwamba wao pia wawe na mikanda. Kwa mfano, kwa wale ambao washasafiri na ndege, kuna mikanda maalum ambao hupewa watoto ili mradi kwamba wao pia wakati wa msukosuko ama shida yoyote pia wao wameweza kustiriwa.
Ya watoto wapo salama.
Lakini kwa magari hakuna. Ukiangalia nchi zilizoendelea, kwa mfano Uingereza, huwa kuna viti maalum na mahali maalum ambapo kunatengwa kwa mtoto ambao atakaa, na pia lazima awe na mkanda. Kwa hivyo ikawa ni sheria. Hapa hatuna sheria kama hiyo. Ndio sababu ukiingia kwa gari mara nyingi unapata mtoto yuwapakatwa ama huwa yuwasimama. Kwa hivyo utapata mama ashaka amepakata mzigo labda na amepakata mtoto, ama watoto unapakata alafu uambia jirani yako pia nipakatie mtoto, kwa sababu hakuna hali ya kuwakimu wale watoto. Na pili ni kwamba watoto hawachukuliwi kama abiria. Huwa labda ukisikia matatu ina watu 14 ama 18 ni wale wazee ama watu wazima, lakini watoto hawachukuliwi kama abiria. Ndio ikawa kwamba kuna sheria ambayo ni lazima iwepo ya watoto na hawa wameachwa nje.
Tutakuja zungumzia hiyo sheria mtazamaji, lakini kwanza kabisa kabla ya kuendelea na sheria yenyewe, nataka tuvuke hadi katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Hivi sasa nazungumza na mzazi kwa jina la Joel Chacha. Alikuwa ni mwanahabari, lakini siku hizi anahusika sana na masuala ya kuangazia baadhi ya wageni kuwafikisha hapa katika studio zetu. Asante sana Joel Chacha kwa kuweza kuwasiliana nasi. Labda kama mzazi, kwa nini umeweka kiti ambacho kinamstiri mtoto wako katika gari, na ni kwa sababu gani zimepelekea ufanye hivyo?
Unajua, kama mzazi niliona ambapo bibi yangu alipozaa, niliona ni jambo ambalo ningeangalia, ningetilia maanani, kwa sababu ukiona kule Europa au Mwanamke ama bibi yako akizaa huwezi achiliwa utoke nje bila kiti hicho. Na ningependa kuhimiza wazazi wenzangu juu ni jambo la kushangaza sana ambapo ukiona watoto wanaendeshwa bila mishipi hizi. Kwa hivyo ni jambo ambalo niliona nikatilia maanani, nikanunua kiti wakati bibi yangu alizaa, na nikaona ni inasaidia sana kwa sababu kiti ambacho natumia ni kile kinaitwa rear facing. Kwa hivyo ajali nikiweza pata ajali kwa bahati mbaya, unajua ajali ni kitu ambacho hujapanga, at least inamshikilia mtoto, inasaidia kwa kichwa, kwa sababu unajua kichwa cha mtoto ni kizito sana akiwa mchanga. Kwa hivyo kiti,
Sasa unaposema mtoto huwa unamkinga na ajali kwa sababu uzito wote uko kichwani, kwa nini basi mkeo ama mtu yote asimpakate ule mtoto wakati anakaa kwenye gari?
unajua kama mama amempakata mtoto, ajali ikifanyika, hiyo speed ambayo gari kuwa inaenda, unaweza mwachilia mtoto. Ukiona ajali nyingi, hata kuna a lot of videos kwa YouTube ambapo unaweza angalia na zitakuonesha ukishika hiyo emergency brake, hiyo velocity itatupa mtoto nje. Kwa hivyo kiti hicho kinasaidia kumshikilia mtoto na kuhakikisha usalama wa mtoto huyo.
Ndio. Asante sana Joel Chacha kutoka hapo katika studio zetu za Mombasa. Tukirudi hapa labda Kithi, ni jambo gani lifanywe? Maanake tayari hizi sheria zipo zinatumika, ingawa mara nyingi ni zile ambazo watu wanazikanyaga kanyaga ovyo, hususan katika sekta ya usafiri. Tufanye nini ili pia sisi tumkinge mtoto? Maanake wiki jana nilikuwa kwenye warsha moja tukapewa mafunzo ya sheria hasa kule Afrika Kusini, lakini tukagusia pia sheria za watoto. Kukawa na mjadala mkali kwamba watoto pia ni binadamu, sheria ambazo mimi mtu mzima nazostahili ama na haki ya kupata, pia mtoto ana haki ya kupatwa. Ni lipi la kufanywa hapa kuhakikishia pia usalama wa mtoto wakati anakuwa katika usafiri wa umma?
Nadhani ni hoja nzuri umeelezea, na katiba pia wakati tunaitunga tuliangazia sana watoto. Kuna haki za maalum za watoto kwa sababu wale ni watoto, ni watu ambao wanakuwa hawajafika katika kima cha kuweza kujitambua na kujisimamia, kwa hivyo lazima wasimamiwe. Sasa sheria ya kuhusu utunzi wa mtoto hususan mtoto katika gari ambayo inabeba abiria kwa sasa haipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sheria ambayo katika hali ya utunzi kwa sasa ambayo ni iko bunge na haijapitishwa bado. Inasema kwamba kama mtu yoyote atabeba mtoto ni lazima awe na mahali pa maalum pa kubeba yule mtoto, awe na vyombo maalum vya kubeba yule mtoto ambao ni kile kitu ambacho tunaongea, na pia awe na mikanda maalum ile ambayo tumeongea, kwa mfano mikanda midogo ambayo itamkimu vizuri ile mtoto, si ile mikanda ya watu wakubwa, kwa sababu mtoto mdogo ukimkata mkanda hujamkimu vizuri, kwa sababu kukitokea msukosuko wote ama ajali,
Ndio. Ndio. Aha. Ndio, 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 ndio. Ndio.
ule mshtuko huwa anaweza rushwa na bado ule mkanda hautamshika vizuri. Kwa hivyo bado ni sheria ambayo iko katika utunzi. Nadhani ni sheria nzuri ambayo lazima iharakishwe, kwa sababu bado hata leo hivi bado tuna vifo vya watoto ambao vinaendelea kutokea.
Ndio.
Na pia jukumu la kuwatunza watoto ni kila mtu, hakuna kusema kwamba labda ni mtoto fulani. Mtu yeyote ambaye katika hali ya mamlaka na kuna mtoto ana jukumu la kutunza yule mtoto. Kwa hivyo ni sheria ambayo ni lazima ipitishwe, ni muhimu sana ipitishwe na lazima ifuatwe pia.
Ndio. Aha. Mwisho kumalizia, labda katika sekunde chache tu, kuna uwezekano wa kubadilisha sheria ambazo zilizokuwepo zile za Michuki, angalau pia tuweke kifungu fulani ambacho kitakuwa kinamjadili yule mtoto na usalama wake.
Naam, ile sheria ambayo nasema katika utunzi inatarajia kwamba zile sheria ambazo ziko zitageuzwa kuongeza kipengele kuhusu utunzi wa mtoto maalum.
Ndio. Mtunzi wa mtoto. Asante sana George Kithi kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Nashukuru.
Mtazamaji, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na sauti ama kusikiza kauli za mtandaoni tukiwa naye Hassan Juma. Alafu pia tutavuka mpaka kidogo tuende Tanzania, kule kuna habari nzuri za maendeleo ambazo tumeweza kuzipata kutoka sehemu ile, tutakuelezea taarifa hiyo, lakini tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Acha tumalize huko.